Hii ni Global TV Online kutokea mkoani Arusha, zikiwa zimepita siku mbili. Mimi naitwa Korumba underscore Babas, mwandishi msomi, tangu kuletea taarifa inayohusiana na bilionea mfanyabiashara maarufu mkoa wa Arusha anafahamika kwa jina la Mathias Manga. Alizaliwa mwaka 1971, mwaka 2021 Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na amefariki akiwa anapatiwa matibabu huko nchini Afrika Kusini. Hapa nilipo ni nyumbani kwake maeneo ya National Housing Ngarenaro, ambapo tutazungumza na wananchi wachache, ndugu jamaa na marafiki ambao wao watatujiuza ni kipi ambacho kimewasukuma kuacha shughuli zao na kuwa sehemu ya waombolezaji katika msiba huo. Mimi naitwa Korumba underscore Baba.
Kwa majina yangu mimi naitwa William Molel, ni mzaliwa wa kijiji cha Manyire. Mathias ni mtu ambaye tumetoka naye kijiji kimoja. Nimemfahamu tokea tunavyokuwa na tokea anavyoanza maisha yake ya utafutaji, ni mtu ambaye namfahamu, niko naye karibu. Sasa ninachozungumzia kuhusu Mathias, tokea alivyokuja kuwa mfanyabiashara mjini Arusha, kwa kweli Mathias ni mtu ambaye anapenda watu, anapenda kuwa na watu karibu. Mathias anapenda kushirikiana na watu. Ni mtu ambaye hachagui mtu mwenye uwezo au ambaye hana chochote. Na popote pale na Mathias, mimi Mathias binafsi alinisaidia nilipopata matatizo ya ajali mwaka 2012.
Mfano wewe alikusaidia nini Mathias?
Mathias nilipata ajali mbaya sana ya gari, nikapelekwa hospitali ya Seliani. Baadaye hali yangu ikawa mbaya sana. Mathias alikuja kunicheki pale. Baada ya kuniona kwamba hali yangu ni mbaya, alinichukua na kunisafirisha kunipeleka Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi. Nilivyoenda kule, kwa kweli Mathias amekuwa na moyo zaidi ya kunisaidia kwenye matibabu, gharama ya matibabu. Baada ya mimi kuja kutibiwa, nilikuja kukuta gharama ya matibabu ilikuwa ni kubwa sana, milioni 80. Lakini Mathias hakukata tamaa, alipambana na mimi mpaka hadi nilipopona. Nilivyokuwa nafanyia operation ya kichwa, yeye ndiye aliyesaini kama baba yangu wa kunizaa. Na baadaye hali yangu ilivyokuwa mbaya, nilivyohitajika sasa kutobolewa koo kwa ajili ya kuweza kupumua zaidi, Mathias alitafutwa saa 8 ya usiku hoteli aliyolala kwa ajili ya kuja kuweka sahihi, kusai ili niweze kutobolewa. Alipatikana na akaja akasaini ili niweze kutobolewa koo kwa ajili ya kupata kuweza kupumua. Kwa hiyo kwa kweli Mathias ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anajali watu, ni mtu ambaye ni mpenda watu. Tuna mengi sana ya kuzungumzia kuhusu Mathias. Mathias amewajali sana wananchi wa kijiji cha Manyire alikozaliwa. Aliwajali sana wananchi kwa kuwatengenezea barabara. Aliwajali sana wananchi kwa kujenga kanisa. Aliwajali sana wananchi kwa kujenga hata hospitali. Sasa hivi kijiji cha Manyire ina hospitali, ina kanisa, barabara ni nzuri. Pia hata kijiji cha Manyire imepata umeme kupitia Mathias. Mathias alishiriki matatizo nyingi sana mbalimbali, hasa hasa kama misiba. Hachagui kwamba msiba huu ni wa mtu mwenye uwezo au ambaye hana uwezo. Hakosekani kwenye misiba na kutoa michango. Kwa kweli Mungu amechukua kifaa ambacho kwa kweli ni kiungo kikubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, ila kwa kweli mimi nimeumia sana. Nimeumia sana kwa kweli. Mathias amenisaidia mengi. Nimepata misiba ya wadogo zangu wawili. Mathias alikuwa amesafiri yuko Mwanza, baada ya kumtaarifu kwamba mimi nimefiwa. Baadaye aliniambia kwamba basi wataarifu marafiki wa karibu, mimi nitakapokuja Jumatatu tutakuja kuona nini ambacho tufanye. Mathias alivyokuja, ukweli alinisaidia kwenye msiba wa mdogo wangu, kuanzia maandalizi mpaka mazishi.
Uhusiano wako wewe na Mathias ulikuwaje hadi akusaidie? Mlikuwa mna undugu au mna kitu chochote kinachowaunganisha?
Yaani Mathias sikuwa na undugu naye, yeye ni Mchaga, mimi ni Mwarusha. Mathias ni mtu ambaye tumekuwa naye karibu siku zote. Nimemheshimu siku zote, mimi nimemheshimu kama ndugu wa kuzaliwa. Mimi kwa upande wangu, ndani ya maisha yangu, hakuna ndugu aliyejali maisha yangu kama Mathias. Mathias alinijali zaidi ya ndugu. Wakati ananitibu Nairobi, tayari mimi ndugu zangu wanamfukuza mke wangu kwenye nyumba na kumwambia na ndugu zangu wanafukuza mke wangu kwenye nyumba, lakini Mathias alisema hata kama Wile leo atakufa, hakuna chochote chake kitakachochukuliwa.
Sawa, mwisho kabisa kwenye maisha amekuachaje? Kwenye maisha
Yaani sijitambui. Yaani mpaka hapa sasa hivi mimi niliko, kusema la ukweli sijitambui. Hata chakula hichi ninachokula leo kwamba Mathias amefariki, naumia sana.
Ya, mimi naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro, lakini pia ni mwenyekiti wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro.
Anza Doita majina. Anza.
Naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata hii ya Ngarenaro ambapo mahali upo msiba, lakini pia ni mwenyekiti wa parokia Roho Mtakatifu Ngarenaro hapo kanisani. Ni masikitiko makubwa sana kwetu sisi kama viongozi, kama wanajamii na kama wanakata kwa msiba mkubwa huu uliotupata wa ndugu yetu Mathias Manga ambaye ameshakuwa diwani wa kata ya Amanyere huko chini Arusha DC, lakini pia amekuwa ni mdau mkubwa sana wa maendeleo kwenye kata yetu, kwenye wilaya yetu na hata mkoa, hata kitaifa pia. Lakini pia amekuwa ni mfanyabiashara maarufu, ni mtu ambaye amekuwa anashirikiana na watu vizuri, alikuwa na upendo wa hali ya juu, hakubagua mtu kwa maana ya uwezo wake au imani yake. Amekuwa akishirikiana na wananchi wote hapa kwenye eneo hili la Ngarenaro na kwingine kote vizuri sana. Lakini pia kama nilivyosema kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa parokia, ni muumini wetu, tunaisali naye kanisa Katoliki kwa Baba Father Babu. Ni mtu ambaye amekuwa ni mshirika mzuri sana kanisani, akishirikiana na viongozi wa dini na waumini wenzake kwenye shughuli mbalimbali kujenga kanisa. Hakuwa na makuu na mtu yote. Kwa hiyo msiba huu wa Mathias Manga umetokea, sisi binafsi kwa kweli umetuumiza sana, umetugusa. Ni msiba ambao kwa kweli umetushtua watu wengi, jamii kwa ujumla, majirani, viongozi wa serikali, lakini pia hata viongozi wa dini. Na hata leo jioni kuna ibada fupi hapa nyumbani kwa maana ya kumwombea. Lakini binafsi sema kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Ametokea haya, tunaendelea kumwombea ndugu yetu na kuyaishi yale mema yote ambayo akiyafanya.
Naitwa Ebeneza Bill, ni rafiki wa karibu na Mathias. Nimemfahamu Mathias miaka 18 takriban iliyopita. Nikimzungumzia Mathias namzungumzia kama kaka, kama mshauri, na mara nyingi nilipokuwa nikihitaji ushauri kwake, jambo ambalo alikuwa anaweza akakujibu kwa wakati ambalo liko ndani ya uwezo wake, atakwambia nimekusikiliza, kesho nenda, kesho nione, na kesho utakuja, mtakaa, atakushauri na pia atakusaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikisema nimuelezee nitamaliza siku nzima, lakini ni mtu ambaye ameacha simanzi kubwa kwa vijana, wazee na hata watoto, na amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo kiukweli sidhani kirahisi kama pengo lake litaweza kuzibika, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
tumeona wafanyabiashara wengi maarufu sasa hivi wakifariki, wanaandikiwa watu taarifa kwamba wasiende kwenye mazishi msibani. Lakini kwa Mathias hadi sasa hivi ninyi kama rafiki na ndugu wa karibu hatujaona mmetoa tamko kama hilo. Hili ikoje?
Hiyo ya kusema kwamba watu wasiende kwenye misiba siwezi kuzungumzia sana, lakini sisi kama sisi nadhani we mwenyewe unajionea, Mathias alikuwa ni mtu wa watu. Mathias alikuwa achagui dini, kabila Wala dhehebu. Na ndio maana ukienda kanisani watu wanamlilia Mathias, ukienda msikitini watu wanamlilia Mathias, ukija kwenye jamii ndio kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye tabaka Mathias hakuwa na tabaka lolote. Yaani swala la kuzuia watu ni swala ambalo halipo. Mtu yoyote wa aina yoyote, wa dini zote, wa rika zote anakaribishwa.
Jina anaitwa Halima Juma, ninakaa kata ya Daraja Mbili. Mathias Manga, kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amepewa mimba na mfanyakazi wa Mathias Manga Mererani. Huyo mfanyakazi akawa anataka kumkataa, kwamba alikuwa anataka kumkataa yule msichana, akamwambia kwanza sikutaki sijui na nini. Yule dada akaenda kumshtaki kwa Mathias Manga. Mathias Manga akasema hivi, ninataka umjengee huyu dada nyumba na kila kitu. Kwa kweli yule kijana alifanya hivyo, akamjengea nyumba na yule Mathias Manga akamkabidhi yule dada kiasi cha pesa milioni 10 ya mtaji. So hilo tu Mathias Manga kafanya. Mathias Manga ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya watu. Kwa mfano ukifanya kazi kwenye migodi yake, wengi tunawaona, lazima uwe na maendeleo. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo. Ni mtu wa watu, asiyejali ubaguzi wa rangi, ni mtu ambaye alikuwa anatakia watu mafanikio.
Kwa upande wa ndugu wao wanadai kwamba watatoa taarifa ya jumla na jukumu hilo amepewa mtoto wa marehemu anafahamika kwa jina la Brian, ambaye ameeleza kwa sababu mama yake ameingia leo hii na bado hajapumzika. Baada ya kupumzika watafanya kikao cha familia na kitakachotoa ratiba kamili ya mwili kupokelewa kutokea nchini Afrika Kusini, lakini ratiba nyingine ya mazishi itakavyokuwa kutokea katika nyumba hii ya marehemu Mathias Manga ambaye ameelezwa kwa namna nzuri na watu wengine. Mimi naitwa Korumba Daskole Babas, mwandishi msomi, na hii ni Global TV. Unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba Lebabas. Kwa heri.